Salamu zangu za dhati kwa ndugu yangu Albert John Chalamila. Make kwanza nicheke. Nikwambie tu karibu sana katika mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Albert Chalamila. Huu ni mkoa ambao wenye mambo mengi sana. Kama ukiishikilia vizuri basi utatoka na alama yako. Ndugu yangu Albert Chalamila, nimesimama usiku wa saa 7:56 kuweza kukutumia salamu hii, na ndio siku ambayo nimeweza kurekodi sauti hii. Tunakujua kwa utani wako ndugu yangu Albert Chalamila. Masuala mengi, lakini ndio maisha halisi ya Mtanzania. Ndugu yangu Albert Chalamila, sikiliza nikwambie. Wewe ni msomi, ni mtu ambaye unaelewa, ni mtu ambaye mwelevu sana. Na hivyo vituko pamoja na mambo mengine yote unayoyafanya ndio sababu ya watu wengi kuweza kukupenda. Ishi ambavyo unavyoweza kuishi. Nikwambie, Dar es Salaam ina wilaya 5. Wilaya ya Ilala, Kinondoni, Temeke, wilaya ya Kigamboni pamoja na Ubungo. Hapo ukitaka geographia ya kila wilaya nitakupa huko mbele, ila sasa nikukumbushe jambo moja. Kabla sijakueleza mengine, ndugu yangu Albert John Chalamila, naomba nikukumbushe kuwa hadi hii leo katika kumbukumbu zangu, mkoa huu wa Dar es Salaam kuna watu watatu tu walioweza kuweka alama zao na zikasalia hadi kiama. Namba 1 ni Luteni Yusuph Makamba. Huyu aliteuliwa kuiongoza Dar es Salaam katika kipindi cha hayati mzee wa uwazi na ukweli, hayati Benjamin William Mkapa. Alifanya Dar es Salaam kuwa vizuri sana, na ukitaka kujua kama aliweza kufaulu, aliweka misimamo yake pamoja na kuzuia uhalifu. Wakati huo miaka ya 2000 ulikuwa na uhalifu kweli kweli. Lakini pia aliweza kuimbwa sana ndugu yangu Yusuph Makamba. Wasanii kama vile Wagosi wa Kaya walishawahi kusema kwamba baba yao Makamba, Mandojo na Domo Kaya akisema kwamba tukutane katika jiji la Makamba. Hii si kwa vingine bali utendaji wake mzuri ndio ukaweza kuweka alama katika jiji la Dar es Salaam. Chalamila, bado nakupa salamu zako. Kuna mwingine pia aliweza kutengeneza jina zuri la mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia anaitwa Abbas Kandoro. Nikwambie tu Abbas Kandoro yeye alichokifanya inawezekana likawa kitu kidogo, lakini ni kikubwa mno kwa sisi watu hali ya chini. Alitengeneza jina lake kuwa jina la vifuko vya maji vya Kandoro. Kwa kila mmoja anaweza kufahamu Kandoro ni jina la maji. Basi hiyo ikaweza kumpa jina la Dar es Salaam na kuweza kuruhusu watu wengi kuweza kunywa maji ya Kandoro. Alipata heshima yake na muda ulipofika aliondoka kwa heshima zote kama ambavyo Makamba aliondoka kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Mwingine ambaye ameweka jina vizuri ni Paul Makonda. Huyu jamaa bwana alikuwa jasiri sana, hakuogopa. Kuna mengine hakutumwa na idara husika za juu, bali alitengeneza mianya yake na kuweza kuheshimika kweli kweli. Nakumbuka wakati wake ulikuwa John Pombe Magufuli. Unamjua Magufuli, ukikosea anaenda na kichwa chako. Lakini aliweza kufanikiwa kutoboa katika zama za Magufuli. Alichofeli Makonda ni kitu kimoja tu, kuweza kuhitaji ubunge, na alipofeli ubunge basi JPM hakuweza kumrudisha. Lakini aliweka alama kubwa kweli kweli kwa mkoa wa Dar es Salaam. Amefanya operesheni nyingi ambazo zilileta tija. Wakati anajitolea kufanya mazuri, kuna ambao walikuwa wameumia, lakini ujue kwenye mafanikio lazima wengine waumie ili mambo yaende sawa sawa. Makonda akaacha alama yake. Umepita mengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna watu wamepita, sitaki kuwataja majina yao, lakini waliopita Dar es Salaam wamepita bila kufanya chochote. Chalamila, ukifanya mjuaji katika mkoa wa Dar es Salaam utafeli mapema sana. Hii nakupa na nakuambia. Hiyo ndio ushauri wangu, na nakwambia tu Chalamila, wewe ni jasiri, wewe unaweza. Kwa nini ushinde mkoa wa Dar es Salaam? Umeanza na kufika tu, umeenda Mwenge jijini Dar es Salaam, lakini mara baada ya hapo ukaenda sehemu nyingine na ukawaambia wa polisi wa Bwana Muliro, tulieni, naenda na gari yangu. Hivyo ndivyo Dar es Salaam inatakiwa. Mimi nakuamini sana ndugu yangu Chalamila, na naamini utafanya makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi mdogo wako Amini Nyaungo, Na bado nitakuandikia makala nyingi kwa sababu mimi mwenyewe nakukubali na naelewa uwezo wako. Naamini Dar es Salaam itakuwa kivutio na utaweza kuwa mkoa wa maana sana. Kwa heri, na hii iwe sababu ya wewe kuanzia pale ambapo unapotakiwa.
Pangishia watu kwa shilingi 500,000 500. Kwa serikali badala ya kupata mapato japo hata 400,000 inabaki kwenye danadana ya shilingi 50,000 kwa sababu tu ya baadhi ya watumishi wa umma.